Anaenda kurudi kama amebadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haina njia refu, haina kuzunguka kuingia katika kibanda kufanyiwa scanning ama kuuliza mtu hii yangu ni ngumu itakuwa aje? Nimebeba wake wa watu katika kijiji yote, ninapotembea unataka kuniangamiza, nitafanya nini? Solution ni moja, njoo jinsi ulivyo, njoo jinsi ulivyo. Hata na wewe na hiyo tu nguo yako hii ambayo imekubana, wewe njoo tu.
Yes.
Kile ambacho najua kwamba utakapotoka hapa utaenda kutupa hizo manguo. Bwana Yesu asifiwe. Bora tu ukubali ya kwamba nimetenda dhambi, bora ukubali ya kwamba wewe ni mwenye dhambi, utakombolewa jioni ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio habari njema ambayo tumeleta, ya kwamba Bwana anakuhitaji jinsi ulivyo. Haijalishi umetenda dhambi kiasi gani, haijalishi dhambi zako imefanya watu wako wakakufukuza kwenu, haijalishi yale ambayo ulitenda ikafanya ukakimbilia hapa mafichoni. Bwana Yesu asifiwe. Njoo jinsi ulivyo na Bwana atakutengeneza. Nataka unapotafakari katika hilo neno, nikaribishe waimbaji wakaweze kutuingiza katika kipindi cha sifa, tumsifu Kristo na mambo yote yatakuwa salama. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukue na ibada moja, walioko nyuma tukuje hapa, tunataka tusifu Kristo Yesu. Tumeshasikiza neno, tuamuke kwa mawe na viti. Kila mmoja amuke tafadhali, ikiwa unasikia sauti. Tukuje huku kwa barabara, tutakuwa tunapeana njia, gari inapita. Wewe ndio nakungoja, wewe ndio nakungoja, wewe ambaye unasikia sauti, wewe ndio nakungoja. Shika hiyo mitambo kwanza, shika mitambo kwanza, shika mitambo. Na ngoja watu wakuje hapa. Yule ambaye